Rafiki yangu Mwamposa, mimi ni mjumbe kutoka mbinguni. Baba yangu Jodevi au nabii mkuu Burudoza kwani Msa, waimbaji wa nyimbo za nchini Tanzania na dunia kiujumla, na baadhi ya manabii na mitume, sikilizeni ujumbe wa Bwana. Bwana amenituma kwa njia ya nyimbo hii tena niseme kwa mara nyingine, sina chuki na mtu mimi. Nimeongea ninarudia, Mwamposa. Nimeongea ninarudia, Burudosa. Wachieni watu wa mwabudu Mungu wa kweli. Nilishahubiri ninarudia, enyi manabii msikie, wachieni watu wamrudie Mungu wa kweli. Wachieni watu wa muabudu Mungu wa kweli. Hakuna maandiko yanayosema tuwauzie watu mafuta. Hakuna maandiko yanayosema tuwakanyagishe watu mafuta. Ufunuo kuleta nywele madhabahuni na kucha. Ninauliza ninarudia, Jodevi. Ninauliza ninarudia hili swali. Hivi ni nani nabii mkuu kati yako na Yesu? Hauna mwabudu nani mwenzetu? Nimeongea ninarudia, Mwamposa. Nimeongea ninarudia, Burudosa. Wachieni watu wa mwabudu Mungu wa kweli. Nilishahubiri ninarudia, enyi manabii msikie, wachieni watu wamrudie Mungu wa kweli. Wachieni watu wa muabudu Mungu wa kweli. Saa imefika, imefika, imefika. Saa imefika, saa imefika, imefika. Oh, ya kuambia watu kweli, ya kusema ukweli, ya kuhubiri watu kweli, ya kuambia ukweli. Maana Bwana anakuja, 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 anaujira, anakuja, anakuja, anakuja. Alisema tuandae watu, alisema tuandae watu. Saa imefika, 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 imefika. Ya kuambia watu kweli, ya kuambia watu kweli, ya kuhubiri watu kweli, ya kuwapasha watu kweli. Maana Bwana anakuja, wasiangamizwe, anakuja, oh, anaujira anakuja, wasiangamizwe, anakuja, oh, oh, oh. Alisema tuandae watu. Waimbaji wa Injili, waimbaji wa Injili, ni muda wa kuambiana ukweli, ni muda wa kuhubiriana ukweli. Najua mtanichukia, oh, mtanichukia, maana wengi hampendi ukweli. Najua mtaniombea ajali nife, kama wengi walivyochukia nilipopona. Kusema ukweli, mnaimba mpate pesa leo. Mmeiacha injili ya kweli, mmeuacha wito wa Mungu, mmegeuka kuwa Khadija Kopa siku hizi. Nyimbo zenu zimekuwa za mipasho, unaimba ili msifiwe, munaimba ili Msalabani Bwana anawaita wote, rudini msalabani, damu iwatakase upya. Nguo mnazotuvalia hata kwenye nyimbo zetu, kwenye video, kama za watu wa duniani, mnavaa mpaka na vimini. Nuru na giza haliwezi kuchangamana. Rudieni msalabani, mtapona. Nimeongea ninarudia, Mwamposa. Nimeongea ninarudia, Bulldozer. Wachieni watu wamwabudu Mungu wa kweli. Nilishahubiri ninarudia, enyi manabii msikie. Wachieni watu wamrudie Mungu wa kweli. Wachieni watu wamuabudu Mungu wa kweli. Saa imefika, saa imefika, imefika. Saa imefika, saa imefika, imefika. Oh, ya kuambia watu kweli, ya kusema ukweli, ya kuhubiri watu kweli, ya kuambia ukweli. Maana Bwana anakuja, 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 anaujira, anakuja, anakuja, anakuja. Alisema tuandae watu, alisema tuandae watu. Saa imefika, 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 saa imefika, imefika, imefika. Ya kuambia watu kweli, ya kuambia watu kweli, ya kuhubiri watu kweli, ya kuwapasha watu kweli. Maana Bwana anakuja, wasiangamizwe, anakuja, oh, anaujira, anakuja, wasiangamizwe, anakuja, oh. Alisema tuandae watu. Nianze kusema na rafiki yangu Mwamposa, najua una kundi kubwa duniani kote, maelfu wanakutazama, lakini Bwana amenituma nikwambie uachie watu ili warejee kumwabudu Mungu wa kweli. Kwa sababu gani? Ibada ambayo inafanyika sio ibada sahihi kwa mujibu wa Biblia. Kwa maana ibada ya mafuta ama ibada ya kukanyaga mafuta haipo katika utaratibu wa Mungu katika maandiko. Mafuta ndiyo yalikuwepo, yalitumika katika Agano la Kale, yalimwakilisha Roho Mtakatifu. Lakini baada ya Roho Mtakatifu kuja, mafuta hayakuwa na kazi tena. Lakini hata kama yatatumika kizazi hiki, maana yake ni ufunuo wa siku moja, sio kurudia kesho na kesho kutwa. Manake huo ni uganga wa kienyeji. Kwa hiyo Bwana amenituma uachie watu, na kama utaisikia sauti hii, amesema ya kwamba basi rejea katika mafundisho ya kweli, mafundisho ya kukemea dhambi, mafundisho ya kuponya kwa njia ya Roho Mtakatifu, mafundisho ya kuandaa kuja kwa Yesu mara ya pili, mafundisho ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo pasipo kutumia kiambatanisho chochote kile, maana jina lake linajitosheleza. Jina lake lina herufi nne, linajitosheleza, halihitaji msaada wowote. Lakini Bwana amesema nikwambie ya kwamba miujiza pasipo uzima wa milele ni bure. Matendo ya miujiza pasipo uzima wa milele ni bure. Ni kweli watu watapona, ni kweli watu wataona miujiza, ni kweli watu watafunguliwa, lakini sikiliza, kama wataukosa uzima wa milele, amesema ni bure. Amesema rejesha injili ya matengenezo, maana majira tulionayo muda sio mrefu parapanda italia. Na nizungumze na baadhi ya manabii na mitume wanaotumia vitambaa, wanaotumia chumvi, wanaotumia sukari, wengine mpaka wanatumia na nguo za ndani. Hivi ni vituko, ni ushirikina, ni uharibifu wa imani. Sikilizeni niwaambie kwamba Yesu Amenituma niwaambia kwamba rejeeni katika msalaba, rejeeni katika injili ya kweli, mtubu dhambi, maana mnawapotosha watu. Nisikie rafiki yangu, suguye mahala ulipo, hakuna ufunuo ambao Mungu anaweza kautoa kinyume na maandiko. Ufunuo wote unapimwa katika Biblia. Kumbuka, uliwaambia watu walete nywele, uliwaambia watu walete kucha. Bwana amenituma amesema ufunuo kama huo hakusema yeye, ni roho nyingine, maana haiambatani na neno lake. Sikiliza mzee wangu ambaye unajiita nabii mkuu, Bwana amenituma amesema hakuna nabii mkuu zaidi ya yeye Yesu Kristo. Hilo jina la nabii mkuu anasema hawezi kushia utukufu na mwanadamu, maana yeye ndio nabii mkuu tunayemtazama, yeye ajaye. Na amesema ibada anayoifanya ya kugawa fedha, kugawa magari imesababisha watu wanakuja katika ibada kuja kutafuta fedha, kuja kutafuta miujiza, kuja kutafuta magari, hawaji kumtafuta yeye. Amesema rejea msalabani, maana anakuja na ujira wake, hukumu inakuja.